Hapa jijini Dar es Salaam, mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji hili zimeendelea kuleta athari na usumbufu kwa baadhi ya maeneo, hali iliyowafanya baadhi ya watu kushindwa kufanya kazi zao vizuri kutokana na maji kujaa katika maeneo yao. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiongea na EATV saa 1, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kutokana na miundombinu kuharibiwa na jamii na kushindwa kumudu kupitisha maji ya mvua, ni vyema serikali ishirikiane na wananchi katika kuitunza na kuilinda miundombinu hiyo ili kupunguza mafuriko.
Kila mtu ajue, azingatie yeye wajibu wake ukoje, kwamba nikifanya kitu hiki kinaleta athari gani, ama kwa mimi au kwa mwingine na kwa serikali pia.
Mazingira ni yetu sote. Yaani usisubiri sijui eti sijui nani afanye usafi, yani mazingira ni yetu sote. Kwa hiyo yani tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuweka mazingira yetu sawa, hasa kwa kipindi hichi kigumu cha mafuriko nini.
Kuna kipindi fulani kulikuwa na michubuko chubuko tu kwenye lami, wakaja mainjinia wale wakatoa kabisa ile lami, lakini baada ya kutoa hawajarejesha tena. Ina maana yale maji ambayo yanatoka pale na mengine ambayo yanakuja yanashuka chini, yote yanaingia pale. Sasa yale yakikaa muda mrefu, pia ndio hilo sasa linakuja zalisho la mbu, maradhi mengi, alafu inakuwa na harufu kali.
Hapo jana Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitangaza uwepo wa mvua kubwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara na katika visiwa vya Unguja na Pemba.